Thank you for watching KTN and welcome back now. Herders at the Mutara ADC farm in Laikipia are counting heavy losses after their makeshift homes were allegedly torched on Monday night. They further claim that police officers drove away their livestock in what they believe is in an attempt to evict them from the farm. More than 100 herders held a day-long protest demanding the return of their animals, over 800 in total, which they say are being held at a local police post. This comes despite an existing court judgment that allows them to graze on the vast ranch until January 19th next year. The herders argue that the raid was unlawful, noting that they pay fees to the ADC farm management for access to the land.
Wamechoma hapa jana, akavuruga ng'ombe zetu, hata ng'ombe zetu ziko kichaka huko na amefungia zingine.
Jana huyu Dr. Bernard akakuja akaanza kutuchomea vitu na akasema hiyo court order ni karatasi. So tunataka kujua kwani huyu anatumia sheria gani ili aweze kusema hiyo court order ni karatasi.
Sasa hasara ile tumepata ni hasara kubwa sana, kwa sababu ni sisi ni watu ambao si ati ilikuwa hapana julikana hata na serikali, tuko hapa. Na ukiona hii watu walianza kukomboa watu kutoka mbali, siko watu serikali Rumuruti. Kwa nini achaenda Rumuruti? Walienda kutoa huko nini?
We go back to our earlier story where